Na waandishi wa Yes, siku tatu tu nyuma hapo Ijumaa alitoka kuzungumza na waandishi wa habari, na ule mkutano dhamira kuu ilikuwa ni transformation, lakini yeye kama mwenyekiti akaruhusu waandishi wa habari waulize kitu chochote kile ili huku nje kusona minong'ono, kwa sababu wao ndio viongozi wa klabu Ehe, na wako pale.
Santos. Ijumaa hiyo. Na akatuambia pale.
Sasa miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ni pamoja na Elie Kibisawala Mpanzu kudaiwa kwamba anahitajika na klabu ya timu pinzani ambayo ni Young Africans. Sasa Bwana Magoli alilijibu hilo kwa ufasaha kabisa. Tumsikilize namna ambavyo amelizungumza hilo.
Mimi nitawezaje kuwasemea kwamba haendi? Si wanaosema wataenda kwamba si washa mpaka wanapanga line up, sijui Januari itakuwa hivi itakuwa hivi, si wacha wapange tu, kwani kuna shida? Wacha wapange tu, lakini nachokwambia kwamba mkataba Mpanzu bado ana mkataba na Simba na mkataba na bei yake ya kununua, sio kama hapa Tanzania timu za kununua.
Swali lingine. Naam.
Naam, tumerejea tena. Bila shaka Mkenge umemsikia vizuri hapo mzee wangu Magoli huyu na Raymond, bila shaka utakuwa umemsikia vizuri.
Ndio.
Nimeondoka na mstari huu anaosema kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ana mkataba na klabu ya Simba, lakini pia ndiye mchezaji ambaye pengine hakuna klabu yoyote hapa Tanzania inaweza kununua mkataba wa Elie Mpanzu Kibisawala. Ndio mstari ambao nimeondoka nao. Ni kweli kabisa hakuna timu ambayo inaweza kununua mkataba wa Elie Mpanzu kwa hapa Tanzania?
Fedha achana nayo Betha.
Kweli?
Nakwambia.
Kwamba timu ikimhitaji Mpanzu hapa Tanzania hakuna.
Nisikilize Betha. Kuna pesa mnapelekewa, yani kuna pesa inakuja mezani. Yani hata kumpigia mwenzako kumshirikisha huwezi. Nyinyi si mmesema auzwi bilioni 2 hapa, sisi tunamtaka Mpanzu. Tena unaweza ukaambia mnataka,
Lakini vilabu vya kumnunua Mpanzu vipo kwa hapa Tanzania.
nakwambia vipi? Huko nje mbali, hapa hapa watu wapo.
Watu wapo wa kutosha.
Sio umeshaelewa? Ndio maana nasema mwisho wa siku fedha haijawahi kushindwa kitu.
Wewe taja shilingi ngapi? Afu sisi tuone tutaimudu au vipi?
Kuna pesa. Mimi nakumbuka Betha, issue ya Chama na Miquissone. Miquissone kaenda Lali, Chama kaenda Berkane. Auzwi. Auzwi. Kuna dau limeenda pale. Wale wameuzwa kama mafungu. Nakwambia.
Kama fungu ya nyanya na nyongeza hii hapo.
Sio tena kembo hiyo bilioni 2 bwana, sisi tunamtaka Mpanzu bwana, tuwaongeze na nani mwingine.
Kama bonus hiyo.
Katika hapa tukikaa hapa unaweza kusema bwana Mpanzu hauzwi. Sijui ana thamani. Mzee wangu, fedha haijaenda. Watu ambao walisema hatumuuzi mchezaji na mchezaji mwenyewe alikuwa hataki. Mimi nakumbuka ilikuwa ni issue ya Ricardo Kaka. Manchester City waliwaambia AC Milan, tajeni ofa ambayo nyinyi mnataka. Yaani sisi mtuambie.
Nilikuwa namkubali huyo.
Ricardo Kaka. Kwa sababu ya mlokole au?
Amna, ni kalivo kalivo.
Kakimbiwa na mkewe. Kwa sababu ni mtakatifu sana.
Sawa, mi sitaki kujua lakini tunampendaga alivyo.
Umeelewa bwana? Man City walikuwa wanamtaka Ricardo Kaka kwa udi na uvumba. Wale wakasema bwana huyu hauzwi. Lakini ilivyoenda dili ya Real Madrid, kwa sababu Kaka mwenyewe alikuwa tayari kwa willing, akaambia pokeeni ofa, acha nikajiunge na Madrid. Kwa hiyo unaweza kuona pia muda mwingine ni utashi wa mchezaji mwenyewe.
Wa mchezaji mwenyewe.
Kwa hiyo kama mchezaji atataka na kiasi kikawekwa mezani, hakuna ambacho kinashindikana, hakipo.
Hakipo.
Yes.
Ray, ni ngumu ama rahisi kwa kiasi gani Elie Mpanzu kwenda Jangwani?
Kwa sasa sidhani kama anahitajika kiasi hicho. Kwa sababu kama Young Africans ina maana anataka kumfanya usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala, ina maana watataka kutumia reference ya performance ambazo alikuwa anazifanya akiwa na AS Vita. Kwa sababu akiwa hapa nchini Tanzania ni mtu ambaye amekuwa anaoma za msimu. Yaani atakupa mechi tatu mfululizo afu atapotea mechi sita, atakuja kukupa labda baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili. Ni mtu ambaye consistency kwake kuipata imekuwa ni ngumu. Ni kama bado naye yupo kwenye adaptation period, wakati mchezaji ambaye amekuja muda mrefu kidogo, ambaye sasa hivi tulitegemea awe ameshaanza ku hit the ground running, lakini bado imekuwa ni changamoto. Ni mtu ambaye amekuwa hana consistency. Kwa hiyo kama Young Africans ina maana anataka kuingia kufanya hiyo biashara, na maana wao watakuwa wamebeti kwamba sisi Tunamtaka yule Mpanzu ambaye tulimwona akiwa na AS Vita. Kwa sababu hawa watu mashabiki wa Simba wapo ambao waridhishwi na kile ambacho wanakiona kutoka kwenye miguu ya Elie Mpanzu. Kwa hiyo nafikiri biashara yake of course inawezekana inazungumzwa tu, lakini siamini kama Young Africans direct kwa sasa hivi wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala kutokana na performance yake ndani ya Simba imekuwa hairidhishi kiasi hicho.
Wanamhitaji.
Ni yani atakupa leo, atakuja kukupa baada ya miezi miwili. Yani amekuwa na homa za msimu in terms pale ambapo anakuwa kwenye pitch. Lakini kwenye issue ya kusema hamna klabu ambayo inaweza ikamnunua, kuna klabu zina hela, kuna klabu zina hela hapa hapa Tanzania.
Tuweke nukta hapo. Hapa hapa Tanzania. Ya kwanza Azamu.
Lakini haina ushawishi.
Kwa nini tunaangalia ushawishi, tunaangalia hela?
Vyote viwili.
Aka, hapa imezungumzwa hela. Maana yake hapo Azamu ina hela, haijataka tu. Kwa sababu hataki hela anaweza asicheze. Hauna bisha na hilo. Na hilo linahitaji ushindani. Anaweza kaenda kule na asicheze.
Yaani Mpanzu asicheze Azamu.
Kwani inashindikana? Kwa Azamu hii.
Nani akumbuka? Yaani acheze sopo asicheze Mpanzu.
Hivi Betha, ushaijiuliza kama Elie Mpanzu angekuwa ni Mtanzania, yani so pro, angekuwa anavumiliwa kiasi hichi na angekuwa anazungumzwa kiasi hichi?
Hebu acha dharau wewe bwana.
Wapo watu wapo hawavumiliwi, wanapiga mbao ndefu. Wapo pale pale Simba.
Ndio maana nasema je, angekuwa ni mchezaji mzawa?
Zile zile nafasi.
Angekuwa ni mchezaji mzawa.
Ni mzawa, nafasi ile la Kibisawala, lakini anapiga mbao ndefu pale. Na tetesi zinasema au basi tuache kwa madirisha dogo. Tuache tena hilo jambo. Tafutie ubaya.
Jingize tu mtaloni.
Sina ongeza mkataba shehe, kwa nani ajui?
Au kwa unapiga linki.
Basi bwana, una michezo huo ni magoli, lakini mbali na hivyo.